Tunasema ukitaka kuuza ardhi au kununua, shahidi yako ni wale watu ambao mnapakana nao, upande wa mashariki, upande wa kusini, upande wa magharibi, upande wa hao ndio mashahidi. Lakini pia kupitia kamati ya kijiji, ile kamati ya ardhi ya kijiji, tuhakikishe kwamba tunafuata taratibu. Lakini pia Njombe mji ni halmashauri ya mji, sio halmashauri ya wilaya. Ndio maana leo ukitaka kutafuta nyaraka za ardhi ya halmashauri ya mji utapewa hati, sio ofa, si ndio? Sasa hakikisha kwamba watu wa ardhi idara ya halmashauri wanafahamu na wanatambua. Lakini pia kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaweke vizuri. Vijana tufanye kazi. Migogoro ya ardhi ambayo inatokea pia maeneo haya ni kile kizazi cha tatu. Kizazi cha ngapi? Cha tatu. Kijana amepewa ardhi, ameuza, amekunywa urazi, amefanya anavyojua yeye, anakuja kunyemelea ile ardhi ndogo ambayo mzee wake amebakiwa nayo. Labda kwa bahati mbaya au bahati nzuri mzee aliuza ili iweze kumsaidia. Wale ambao waliuziwa na mzee wanageuka kuwa vyombo vya wale vijana kwenye kutafuta nini? Kutafuta ardhi. Kwa tuhakikishe kwamba ardhi yetu inakuwa salama, tusiuze ardhi kiholela. Lakini pia ukitaka kuuza ardhi yako au kununua ardhi, jifunze ama fuata taratibu. Unaweza ukauziwa ardhi, kumbe ni eneo la sekondari ama ni eneo la kujenga zahanati. Wewe umeuziwa, mtu anakuja anakuelekeza kwamba kuanzia hapa mpaka kule chini, huo wote ni mlima wa kwangu. Kwa hiyo mnamalizana, mnalipana, siku unakuja kufika pale mauaji. Leo hii tuna afande wa magereza pale, ukimuuliza kule magerezani kuna watu wangapi, atakwambia 300 kwa mfano. Hao 300 utakuta zaidi ya 200 na kitu huko ni mauaji. Chanzo cha mauaji ni nini? Ardhi, mapenzi na fedha. Kikubwa cha kwanza ni ardhi. Sasa hii ardhi tunaigombania inatuua, mwisho wa siku hiyo inatufanya nini? Inatuzika. Kuna mtu mmoja alimkata kichwa babake Rugenge kule, kama mnakumbuka. Leo hii yumo ndani, ukimuuliza ile ardhi ambayo iliyosababisha ukamkata kichwa babako unaitumia? Anaitumia?
Hapana.
Hapana, siko gerezani. Babake anaitumia?
Hapana.
Kwa sababu gani? Anaitumia sisi nani? Hakuna. Kwa tuwe waangalifu na tuhakikishe kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Tusiuze wala kununua ardhi bila kufuata taratibu. Kuna taratibu za wosia. Wanasubiri mzee amefariki, wanaanza kuleta. Kuna taratibu za kupata msimamizi wa mirathi. Zipo taratibu. Kama haujui, muulize mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata. Kuna taratibu za namna ya kufanikisha ama kupata mrithi ama msimamizi wa mirathi. Wengine msiibuke, baba amefariki, unaibuka mimi ndo shangazi ama mimi ni kaka wa marehemu. Wewe unakuja wakati amefariki, wakati yupo uliko wapi? Unakuja yote anapotoka nje kutafuta ardhi, hakikisheni kwamba sehemu ya kwanza kufikia ni kwenye ofisi za kijiji, apewe taratibu. Wawekezaji maeneo haya wanapenda sana kwa ajili ya miti na vitu kama hivyo. Lakini pia wale wanaokata miti, ni marufuku kukata nguzo na kuziacha kwenye mitaro ya barabara. Wanakata miti wanailaza pembeni mwa barabara. Sheria ya barabara inakataza.